Je, wewe ni mnywaji wa soda hasa Pepsi? Leo nitakueleza ukweli kuhusu Pepsi na uhusiano wake na ugonjwa wa presha. Usiondoke, tazama video hii mpaka mwisho. Kuna kitu muhimu sana wengine hawajui, lakini wewe utaenda kukijua siku ya leo. Moja, Pepsi ni aina ya soda yenye vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza, sukari. Pepsi ina sukari nyingi sana. Na jambo la pili, Pepsi ina kafeini. Na jambo la tatu, Pepsi ina kemikali za ladha na za kuhifadhi soda isiharibike. Vitu hivi vitatu vinafanya Pepsi iwe tamu na kuvutia zaidi, lakini vina athari kubwa kwenye mwili wako bila wewe kujua. Hebu tuidadavue kwa undani zaidi sukari inayopatikana kwenye soda ya Pepsi. Kwa kuwa Pepsi ina sukari nyingi sana, unapokunywa Pepsi mara kwa mara, uzito unaongezeka, mwili unapata mafuta mengi, mishipa ya damu inapata mzigo. Hali hii huongeza uwezekano wa kupata presha kwa 70%. Namba 2, tuangalie kafeini kwenye Pepsi. Pepsi ina kafeini kidogo, lakini ni hatari zaidi. Sasa kafeini huongeza mapigo ya moyo kwenda mbio, lakini vilevile kafeini inaweza kuongeza presha kwa muda fulani. Kwa hiyo kama unapenda kunywa Pepsi kila siku, inaweza kuwa hatari kubwa zaidi. Ni vyema kupunguza kunywa Pepsi au kuacha kabisa kama inawezekana. Unywaji wa soda ya Pepsi mara kwa mara inaathiri kabisa mishipa ya damu. Pepsi inafanya mishipa ya damu kuwa migumu zaidi. Vilevile Pepsi inapunguza uwezo wa damu kupita vizuri kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo kama unapendelea kutumia soda aina ya Pepsi mara kwa mara, ni vyema kupunguza au kama inawezekana kuacha kabisa. Vilevile Pepsi inaweza kukujengea mazingira tegemezi, yaani unakuwa addiction, unakunywa kila siku na unazidisha kiwango bila kujua, na hali hii huongeza hatari ya kupata presha ya muda mrefu. Ndiyo maana tunashauri kama ni mpenzi wa Pepsi, kunywa kwa mipaka iliyoandikwa kwenye chupa. Na je, kunywa Pepsi mara moja ni tatizo? Swali hili kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza. Sasa wacha nimjibu na wewe uweze kupata faida. Kunywa Pepsi mara moja moja si tatizo kubwa. Tatizo linakuja pale unapofanya kuwa tabia ya kila siku.